Haleluya, mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Nakukaribisha uungane nami Bijere Varisi, msimulizi wako. Siku ya leo nakuletea matendo makuu ya Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi yanayosisimua na kuleta uamsho roho yako, ili ujue kuwa yupo Mungu anayeweza kukutua mizigo ulionayo na kukuweka huru kama jinsi alivyomtendea Bwana Ilanga Salida Ika tangu alipofika kwake Julai 11 mwaka 2021. Sasa ni wiki mbili zimepita toka ameanza kuombewa. Mpenzi mtazamaji, ningependa ufahamu kuwa katika kijiji cha Kilabela, kata Banehi, wilayani Bariadi, mkoani Simiyu, Tanzania, ni makazi ya kudumu ya Bwana Ilanga Salida Ika, babu mwenye umri wa miaka 73, mwenye familia ya watoto wasiopungua 61. Naam, Bwana Ilanga amesumbuliwa na tatizo la miguu kwa muda wa takriban miaka 30 sasa. Mpenzi mtazamaji, babu huyu amezunguka sehemu mbalimbali akitafuta uzima, hali iliyopelekea kutumia gharama kubwa sana kwa waganga wa kienyeji wasiokuwa na idadi na hata mahospitalini, ikiwemo hospitali ya Kolandoto Shinyanga, Somanda hospitali ya wilaya ya Bariadi, pamoja na hospitali ya mkoa itwayo Nyaumata. Naam, pamoja na kuzunguka huko, Bwana Ilanga Salida Ika hakupata nafuu ya aina yeyote ile, hali iliyomlazimu kufikishwa Loliondo kwa babu akanywa kikombe, lakini nako hakupata nafuu, bali miguu yake ilizidi kuvimba na kujikuta hawezi kutembea, akawa ni wakubebwa, hamu ya kula ikapungua, akawa hali wala kunywa maji, haja kubwa na ndogo pia hakuweza. Alikuwa hawezi kukaa, bali ni wakulala kila wakati, kwani mwili wake haukuwa na nguvu. Mpenzi mtazamaji, baada ya hali yake Bwana Ilanga Salida kulemewa kabisa, ilipelekea kuanza kutoa wosia kwa watoto wake, akiwaasa wapendane, maana anajua kuwa atakufa tu. Na ndipo alipojitokeza wachungaji wa makanisa mbalimbali wakamwombea, lakini hali yake Bwana Ilanga Salida ilizidi kupoteza matumaini na kusubiri siku yake ya kuondoka duniani. Hakika yalikuwa ni majonzi makubwa kwa familia yake yenye jumla ya watu takriban 400, wake zake, watoto wake pamoja na wajukuu zake. Lakini kwa kuwa maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, nuru ya Mungu Mwenyezi muumba mbingu na nchi, aliyeshuka duniani na kuweka makao ndani ya Zumaridi, ilimzukia Bwana Ilanga Salida Ika baada ya kupokea ushuhuda wa uponyaji kutoka kwa Bwana Mungu Spana, mkazi wa Nkololo, Bariadi, ambaye ni mtoto wa kaka yake. Hakika roho yake Bwana Ilanga Salida ilipata uamsho mkubwa na kubadilisha mtazamo, akiwataka watoto wake wamfikishe kwa Mfalme Zumaridi, akiamini kuwa atapokea uponyaji wa afya yake, na endapo hawatafanya hivyo hataishi bali atakufa. Basi kutokana na imani hiyo, watoto wake Bwana Ilanga Salida wakiambatana na ndugu yao Bwana Mungu Spana walimfikisha baba yao kwa Mfalme Zumaridi akiwa hawezi kutembea wala kujihudumia lolote, bali walimhudumia kwa kila jambo.
Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Mungu aliyejaa neema na nguvu na uwezo wa ufalme wa amani. Tazama Baba, namleta mwanao mbele za uso wako Baba, namleta mwanao mbele zako Mungu uliyemuumba, kwa jina lako Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Namleta mwanao mbele zako muda huu na saa hii, kwa jina la Mungu wa Zumaridi, kwa jina la Bwana mabwana, Bwana wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo mwisho. Kamata magonjwa ndani ya mwanao, kamata nguvu za giza, kamata nguvu za wachawi zilizokufunga mwili wako, kamata ufalme wa giza kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Kamata ufalme wa giza, kamata ufalme wa giza kwa jina la Mungu wa Zumaridi. Mamlaka ya Bwana, Bwana wa mabwana, kamata ufalme wa giza, kamata Baba ufalme wa giza, kamata Baba ufalme wa giza kwa jina la Bwana mabwana. Power sambamba kwa Jina la Mungu wa Zumaridi, fagwa sambamba. Kwa jina la Mungu chini ya jua, fagwa sambamba. Kamata nguvu za giza, kamata miguu ya kutembea, kamata miguu yako, kamata miguu, kamata ufalme wa giza, maagano ndani ya miguu, kamata Baba, falme wa giza, falme wa giza, falme wa giza, na bomoa, na kokota, na teketeza, na sambaza, na nyonga, na bomoa, na sambaza, na sambaza, na bomoa, na kokota, na sambaza, na bomoa, na nyonga. Kwa jina lako Mungu uliyeweka makao ndani ya mfalme Zumaridi. Kamata kisukari, kamata mauti, mauti ya kisukari, magonjwa, makafara yote yaliyofanyika, madawa yote nayavunja, nazimisha uchawi wote uliofanyika ndani yako, na uzimisha uchawi wote fagwa sambamba, naweka nguvu yako ndani ya hizi dawa, dawa Baba za dukani, naweka nguvu yako ndani ya dawa, nasambaza magonjwa yote ndani ya mwanao, nasambaza nguvu za giza zote ndani ya mwanao, nazimisha utawala wa shetani ndani ya mwanao. Kanyaga kisukari ndani yake, kanyaga nguvu za kichawi ndani yake, kanyaga makafara ndani yake, kanyaga utawala wa shetani ndani yake. Haya mbili tu Baba, panda uzima ndani ya dawa, panda neno lako Baba, panda moto wako Baba, panda uzima wako Baba, panda mamlaka yako Baba, panda uzima wako Baba, panda ushindi wako Baba, panda nguvu yako ndani ya dawa, panda uzima wako mfalme amani. Na ya maji na vifaa vyote Baba, naweka moto ndani, panda uzima ndani ya maji, ndani ya sabuni na kila kitu, panda nguvu yako ikamfungue baba huyu. Nazimisha yote aliyoonekana ndani ya ramani. Fagwa sambamba. Haya maji naweka uzima ndani na kuweka Mungu uliyemuumba, ukanyooshe miguu yake atembee mwenyewe, akatembee mwenyewe kwa mamlaka yako. Roho ya kubebwa iishe tena ndani yake, roho ya kubebwa iteketee ndani yake, roho ya kubebwa iangamie ndani yake. Kampe uzima, atembee kwa miguu yake miwili, panda uzima ndani yake kupitia sadaka aliyotoa. Sadaka ikateketeze kila kitu kibaya, kila kilichoonekana Baba kamteketeze. Kama ulivyomfungua mtumishi wako Haruni, basi na yeye kamfungue kama Haruni ulivyomfungua. Haya maji naweka nguvu yako, panda moto wako, panda neno lako. Anapoenda kuanza kutibiwa kupitia maji haya na dawa hizi, basi nguvu yako ikatembea katika mwili wake na kumfungua katika jina la Mungu wa Zumaridi.
Mpenzi mtazamaji, tangu amefika kwa Mfalme Zumaridi na kuombewa, alikuwa ni wa kubebwa. Ghafla akawa anatembea kwa kushikiliwa. Baadaye alianza kutembelea fimbo, na sasa mwili wake umeanza kuwa na hali ya uzima, kitu ambacho si cha kawaida kibinadamu ukilinganisha na siku anafikishwa kwa Mfalme Zumaridi akiwa hawezi kutembea.
Navunja kabisa nguvu za kichawi zilizokaa ndani ya mwili wako na kufanya usitembee. Navunja kabisa. Pagwa sababale. Pasa chai yote kamata. Pagwa mauti yote kamata. Pagwa kisukari kamata. Pagwa kisukari chote ndani yako. Pasa. Pokea uponyaji kuanzia utosi wako mpaka unyayo wako. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Mungu ndani ya Zumaridi, kwa jina la Bwana mabwana. Amen.
Sasa anatembea kwa miguu yake japo kwa muda mfupi. Anaoga mwenyewe, anakula na kunywa, haja kubwa na ndogo anaenda, anakaa mwenyewe bila msaada wa mtu yeyote, kitu ambacho hakikuwezekana kabla ya kupata huduma kutoka kwa Mfalme Zumaridi. Na haya ndiyo matendo ya mshuhudio Mfalme Zumaridi kuwa ni mteule pekee wa Mungu ambaye Mungu ameweka makao ndani yake kwa ajili ya watu wote wenye mwili na roho wapate kukombolewa kutoka katika mkono uliolaaniwa wenye mateso na kurudisha haki za wanadamu wote duniani ili waishi kwa amani, kwa upendo, kwa umoja wa roho na mwisho wa urithi ufalme wa milele. Ulikuwa nami Abigail Evariste wa ZumaridiNews TV. Asante na ubarikiwe.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.